Yes, mambo vipi? Karibu sana mwanamichezo, na hii ni Ngaiza TV. Karibu tukuletee mfululizo wa habari na matukio ambayo yanaendelea kujiri hapa Tanzania bara. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa zaidi ni Young Africans, mapokezi makubwa kule Arusha, na mambo ni mengi kweli kweli, wakielekea kumalizia msimu. Tayari bingwa kashapatikana, ila hili ni kubwa kuliko ni kuelekea dirisha la usajili, dirisha kubwa hii bana ni mara baada ya winga kutoka kule katika klabu ya TP Englebert Mazembe, namzungumzia Philippe Kizumbi. Kizumbi mmoja kati ya winga anayekimbia kwa wingi, na kulingana na majarida mbalimbali ya wachambuzi wa hapa Tanzania bara pamoja na Kongo, ameonyesha kuwa ni moja kati ya winga ambaye ni hatari kweli kweli na hakuna winga anayemfikia kwa hivi sasa. Philippe Kizumbi ni mchezaji uhalali wa TP Mazembe ambaye anacheza katika eneo la namba 7 ama winga ya kushoto na kulia, na ni mchezaji mwenye kutumia mguu wa kushoto. Tayari mazungumzo yashaanza kufanyika na inasemekana tayari atajiunga na timu pale Jangwani. Nazungumzia Young Africans. Tayari ameonekana akiwa na jezi ya Young Africans, tayari jezi ya msimu uliopita, jezi ya kijani pamoja na jezi ya njano za Young Africans. Tayari mazungumzo na Young Africans yanaonekana kuendelea kwa mabingwa hao wa kihistoria, mabingwa mara 30 wa hapa Tanzania bara, na wanaendelea Mazembe katika msimu huu, na imeweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika kutofautiana na hapo nyuma. Na Philip Kizumbi ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanatokea pembeni na ni mzuri katika kutumia mguu wa kushoto. Pamoja na hayo, Young Africans katika mahitaji yake tayari inaonekana wakihitaji moja kati ya washambuliaji wa pembeni pamoja na wakatikati kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu ujao, na watakuwa na mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika,